Msichana, una mwanaume wako ambaye siku zote anakuita babe, honey, sweetheart, anakuita yale majina matamu matamu. Lakini sasa inatokea mmekosana tu kidogo, yani imetokea misunderstanding. Kama mnavyojua kwenye mahusiano lazima kuna hata vikombe kabatini vinagongana, najua mnajua hilo. Inatokea ka misunderstanding tu, au hata unakuta hata ana message za mwanamke mwingine, au unakuta hata yuko busy kuchat na simu, like unamwambia babe, mbona uko busy unachat yule naye unachat naye hivyo. Yani kuna vile vimambo mambo kwenye mahusiano, mwanaume anakuwa mkali, alafu anakwambia yani we Mwajuma, mimi sitaki kabisa mwanamke akutaka kunipanda kichwani, au anakuita yani we Rehema. Yani anakuwa ni mwanaume fulani ambaye mnapokosana tu anakuita jina lako, alafu mkiwa sawa anakuita babe, honey. Kwa hiyo lile linakuwa ni jina. Haya majina matamu matamu yanakuwa ni majina ya kwenye nyakati za furaha tu, lakini ikitokea misunderstanding unaitwa na jina lako, au anakwambia yani we mwanamke, we mwanamke. Yani mwingine akuita hata jina lako, anakwambia yani we mwanamke, nitakuja nikufumue. My dear, hilo ni bonge la red flag. Hilo ni bonge la red flag. Yani ukijikuta una mwanaume ambaye majina ya kama babe, honey, sweetheart unaitwa kwenye wakati wa furaha tu, wakati anataka kuchukuchotahe, wakati everything is okay, lakini when it comes to misunderstanding mwanaume anabadilika na kuita yani we mwanamke, we mwanamke, au anakwambia yani we Mwajuma, yani we Sauda, nitakufumua, yani mimi sipendi kabisa Sauda ya mambo yako. Baby, hiyo ni red flag. Na wewe usishtuke, muite na wewe kwa jina lake, mwambie we Musa, kwani mimi nimefanyaje cha ajabu? Yani usianze kulalamika hivi, kwani naniita majina? Muite na wewe, we Musa,